Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Nzuri na mpira ulikuwa ni mzuri. Basi tukubaliane kwamba Simba wako juu jamani, na si ndio hivyo. Ingawa Tembo ana mwili mkubwa, lakini Simba ni mdogo, lakini lazima tukubaliane. Wenzetu wako juu, sisi tuko chini. Lakini at least kuna kitu fulani tumekipata, tunafurahi kwa kweli kwamba tumecheza na timu kubwa, na wachezaji wakubwa wenye mambo mengi mengi. Basi kitu fulani tumefanya, lakini ni hali hii jamani. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni lazima kwamba sisi tuwafunge Simba, hapana, sio vizuri. Dame! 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 Ya, okay.
Pengine kocha, mpango kazi ulikuwa ni upi? Kwa sababu tumeona ukiwa ukipishana sana na Simba.
Hapana, mpango kazi at least ni kucheza vizuri. Kwanza cha kwanza kabisa ni kucheza vizuri. Na tunamshukuru Mungu kwamba tumecheza vizuri. Na watoto tumeona tumecheza vizuri. Basi hayo ni matokeo. Na kweli lazima nirudie pale pale kwamba Simba ni Simba. Simba wako juu na sisi tuko chini, lakini at least mpira umeonekana. Tumeshindwa kwa tufungwa goli 4 kwa kweli.
Kipindi cha kwanza pengine ulikuwa kama imara hivi, lakini kipindi cha pili kama mlipotea na mkaruhusu mabao mengi, mkafikisha mabao 4. Nini hasa kiliwasibu kwa ujumla kiufundi?
Ni basi tu labda si niongeje, lakini kwa kweli kabisa tumecheza vizuri. Lakini sasa hali jamani, narudia pale pale kwamba Simba ni Simba. Simba ni Simba, lazima tukubali kwamba wenzetu wako juu.
Mchezaji gani ambaye ulikuwa unamuogopa leo katika timu pinzani?
Hapana, mimi sikuwa naogopa mtu yote kwa sababu mimi nilikuwa na advantage moja. Mimi nimeshawaona wote tofauti nao kuniona mimi. Mimi sio tumeshawa Simba tunawajua, tunawafahamu, lakini wenzetu walikuwa na uoga sana kwa sababu wao walikuwa watufahamu, walikuwa wajua li Tembo Tembo basi. Lakini advantage ni sisi kwa kweli.
Asante mwalimu. Nafikiri haikuwa rahisi. Mechi haikuwa rahisi, siku zote mechi ya mtoano ni waga ni mechi ngumu, lakini yote kwa yote mimi napongeza wachezaji kwa kuweza kupata matokeo na kuingia katika hatua inayofuata.
Kipindi cha pili mlichezesha double striker, mkabadilisha, mkaingiza striker moja, magoli yakaja, mkapata ushindi wa goli 4. Nini hasa mlikiona kama benchi la ufundi?
Ya, cha kwanza tulitaka kuangalia kwa sababu ni wachezaji wapya ambaye tuliomuingiza Jobu, na yeye tulitaka tumwangalie anacheza vipi kwa sababu Jobe kwa sababu ni striker.
Jobe.
Kwa hiyo tulichezesha mastriker wawili, lakini baadaye tulimtoa mmoja na kuendelea na striker mmoja. Nini cha kuangalia? Tuangalie wakicheza pamoja wanakuaje, na akicheza mmoja kila mmoja peke yake anakuaje. Kwa hiyo kuna picha tumeipata, tunaweza kuangalia tunaendaje katika michezo yetu inayokuja.
Baada ya kuingia Karabaka pamoja na Juma Ladaki Chasambi, pengine mchezo kama ulibadilika hivi, komenti yako kama mwalimu ni ipi hasa baada ya kuonesha uwezo mzuri katika mechi ya leo?
Ya, nafikiri vijana wana talent, vijana wazuri kabisa la Daki pamoja na Karabaka ni watoto vijana wadogo wanahitaji time, lakini nafikiri kabisa ni watu ambao watakuja kutusaidia Simba katika muda mrefu kwa sababu bado wadogo na wana nguvu.
Miaka miwili mmelipoteza kombe la Azam Sports Federation Cup. Mipango yenu ni ipi hasa kama Simba Sports Club?
Ya, tunafahamu hilo na nia thabiti kabisa ni kuweza kuchukua kombe ambalo tumepoteza katika miaka miwili. Sio kazi rahisi, ni kazi nguvu, tunaijua iliyoko mbele yetu, lakini tunajipanga kuhakikisha tunapata kikombe hichi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.